Sehemu nyingine ni Fadlu Davids, kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, akizungumzia mchezo huo dhidi ya Namungo Football Club, lakini pia of course ameeleza juu ya kile ambacho kimezungumzwa na kile ambacho of course kimetaradadi katika mchezo huo, penalti mbili na goli la move moja. Ni magoli ambayo yamewekwa kimiani na wachezaji watatu tofauti wa Simba Sports Club. Of course imekuwa ni wasaa nzuri, imekuwa ni nyakati nzuri kwa upande wa Fadlu Davids kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Na tukizungumza juu ya uwezo aliokuwa nao Fadlu Davids, namna ambavyo ali approach game na vitu vingi ambavyo alivifanya within 90 minutes, ni kitu ambacho kimethibitisha kwamba ni kocha ambaye anafahamu na anaitengeneza Simba ambayo ni very fantastic, crucial and impressive one. Tunatambua juu ya ubora aliokuwa nao Simba, namna ambavyo timu inacheza, vitu vingi sana vimekuwa vikifanyika kwa ufanisi wa hali ya juu, na si mbaya na haitoshangaza pia kuiona Simba Sports Club ikijaribu kumaintain spirit ya uchezaji na of course aina ya performance ambayo amekuwa akionyesha ni superb kwelikweli. Mashabiki wapenzi na wadau wa Simba Sports Club wana appreciate na of course they appreciate more kwa hiki ambacho kinatokea. Ni mazingira mazuri na iko ndio kitu ambacho pengine Simba Sports Club wanakihitaji. Naam, ni Fadlu Davids, mmoja kati ya makocha ambao wamekuja kuonyesha mwanga na nuru katika nyuso, lakini pia taswira kubwa kwa upande wa Simba, kikosi ambacho of course kilipoteana kwa misimu takriban mitatu, na this time around matumaini yanaonekana kurejea. Watu wana imani kubwa na kikosi chao, watu wamekuwa wakibelieve kwamba Simba Sports Club inakwenda kurudisha ufalme wake, inakwenda kuhakikisha inafanya vile kama ambavyo ilifanya katika misimu kadhaa nyuma iliyopita, na ni chini ya coach Fadlu Davids, ingawa tetesi na of course fununu za chini kabisa kwamba kocha huyo anahitajika na timu ya FAR Rabat ya pale nchini Morocco. Ni moja kati ya taarifa ambazo zimekuwa ni za kushtukiza na zimekuwa za kushtua na ni vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vimekuwa vikileta taharuki.